Qala, Musa alisema, rabbi arini anzur ilaik, Mola wangu niwezeshe nikuone, tengeneza uwezekano nikuone. Yani arini dhatika almuqaddasata, naomba Mola wangu nikuone physical appearance yako, niione dhati yako takatifu. Anzur ilaiha, nataka nikuangalie hivyo ulivyo, naomba nikuone Mola wangu. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, ishtaqa ila ru'yati rabbihi lamma asma'ahu kalamahu fasaala an-nadhara ilayhi. Musa alikuwa na shauku, alipatwa na hamu ya kumuona Mola wake, kwa sababu kaona kishasogea karibu mpaka anasikia maneno, si kidogo atengeneze mazingira ni muone. Baada ya kusemezwa maneno, ishtaqa ila ru'yati rabbi, alipatwa na shauku ya kumuona Mola wake. Lamma asma'u kalamahu, pale ambapo Mola wake kamsikilizisha maneno alokuwa anamwambia, akataka na macho nayo yamuone. Fasala nadhara ilaihi, ndo Musa akaomba kumuona Mola wake. Qala, alipoomba jawabu aliyojibiwa ikawa hivi, kasema Mola wake, lan tarani, hakuna uwezekano wa wewe kuniona. Hiyo lani wanasema ni harufu ya kukataa jambo kwa sasa na kwa muda wote, at infinity, haina mwisho. Uwezekano wa wewe kuniona mimi hakuna, huwezi kuniona. Lan tarani, huwezi kuniona Musa. Walakin, lakini usione ninakukomalia tu kikatili katili, ili uridhike kuwa huwezi kuniona. Unzur ila aljabal, angalia mlima huo hapo mbele yako. Yeye yuko juu ya mlima Tur, kuna mlima mwingine hapo mbele. Lan tarani, hakuna uwezekano wa wewe kuniona. Walakin, lakini ili uridhike kuwa huwezi kuniona, unzur ila aljabali, angalia mlima huo hapo. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, mimi nikijichomoza kwenye huo mlima ukibakia mahala pake, basi na wewe utaniona. Mlima huo ukaweza kuniona mimi, basi na wewe utaweza kuniona mimi. Mtihani mgumu. Kaambiwa kuniona huwezi, haiwezekani wewe unione, lakini ili usione ninakukatalia tu bila sababu ya msingi, ni kweli uwezekano kwako wewe kuniona hapana, lakini kama unataka ujiridhishe, undhur ila aljabali, angalia huo mlima hapo. Ya mlima sio kichuguu. Fa in istaqarra makanahu, kama mlima huo utathubutu kwenye nafasi yake ukabaki kama ulivyo, fasaufa tarani, basi na wewe unaweza ukaniona muda sio mrefu, nitajitokeza kwako pia unione. Yani ajabahu rabbuhu, Mola wake Musa alimjibu, lan tastatia ru'yati fi dunya, hapa duniani huna uwezo wa kuniona. Yani Allah yuko kama alivyo mwenyewe, hatumjui dhati yake, lakini uwezekano wa viumbe kumuona mdogo, haupo, haiwezekani kumuona. Kwa hiyo kamwambia lan tastatia ru'yati fi dunya, hapa duniani huwezi kuniona Musa. Fa inna hadhihi albiniyati albashariya, hili umbo la kibinadamu mlilopewa, la taqata laha bidhalik, halina uwezo wa kufanya hivyo. Wanasema Waingereza, anything in excess is defective. Kanuni ya kimaumbile, vitu vyote viko balanced, viko kwa mahesabu. Sasa kitu chochote kikizidi mahesabu, kikizidi kiwango, huwa kina madhara. Yaani sisi tumeumbwa kula, Lakini hivi tuseme atokee mtu akwambie ninakupikia pishi ya wali, lazima uimalize, si anataka kukuua huyu? Kula ni muhimu na tuna enjoy msosi, lakini ikipitiliza madhara. Ili tuone tunahitaji mwanga, lakini mwanga ambao unatuwezesha kuona umepimwa, umekadiriwa kiasi cha uwezo wa macho yetu. Mwanga nao ukizidi ni tatizo, unaua, mwangaza tu unaua. Ili tusikie, kuna vitu vinaitwa sound waves, vinasafiri tu humu angani. Anayesema hutikisa ulimi wake na midomo yake, koo likatoa sauti, alafu inasafiri ile sauti. Sasa sound waves na huko inakokwenda kwenye vyombo au vifaa vya kusikilia, kuna ear drums, ngoma za sikio zimepigiwa mahesabu, zina uwezo kadhaa wa kuchukua sound waves. Sound waves zikizidi kiwango inaua, sauti inaua. Sasa vitu vyote hapa vipo kwa makadirio, wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Sasa na uwezo wa maumbo yetu tulivyoumbiwa na uwezo au dhati ya Allah mwenyewe alivyo, haiwezekani sisi kumuona kwa kila hali. Yeye yuko juu kwenye kila kitu, uwezekano wa kumuona haupo. Kwa hiyo kaambiwa hivyo Musa, nyinyi binadamu nilivyowaumba hamuna uwezo kwa sasa wa kuniona, umbile lenu halina uwezo huo. Lakini saatajalla lima huwa aqwa minka, nitajitokeza kiaina kwenye kiumbe kilichokuwa na nguvu kizito kuliko wewe. Hicho kikistahamili, basi na wewe utaweza kustahamili kuniona. Wa huwa aljabalu, kiumbe chenyewe ni mlima hapo mbele, mlima mkubwa tu. Nikijitokeza nitakavyotaka kujitokeza kwenye huo mlima, basi ukistahamili mlima kuniona, na wewe bila shaka utakuwa una nguvu ya kuniona, utaniona. Fa in thabata aljabalu makanahu, mlima huo ukiendelea kubaki katika nafasi yake baada ya kuniona, walam tatazalzal, wala usitikisike, fasaufa tarani, basi na wewe utaniona muda sio mrefu. Mlima huu ukimudu kuniona, na wewe utakuwa unamudu kuniona. Ndo maana yake. Ai, maana yake kama mlima utathubutu katika nafasi yake bila ya kutetereka, tathbutu liruyati, ukithubutu mlima huo kwa kuniona mimi, na wewe basi vivyo hivyo tathbutu liruyati, utathubutu katika nafasi yako utakaponiona. Wa ila, kama mlima haukuweza kuthubutu, fala taqata laka, na wewe utakuwa huna uwezo. Kwa hiyo mlima ule labda unaweza kuwa na capacity kama alionayo Musa. Ukiweza ule mlima na Musa ataweza, ukishindwa ule mlima na yeye hawezi. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, Mola wake alipojielekeza kwenye hilo jabali, huo mlima, jaalahu dakkan, lili explode, liliripuka, sio liliayuka, liliripuka jabali, yani mlima, kama hapakuwa na kitu. Mlima uliripuka. Wa kharra Musa saiqa, alipoona mlima umeripuka, na wakati huo hakukuwa na haya makombora ya nyuklia wala ya nini yanayopigwa sasa ya Urusi na Marekani. Mlima kuripuka ulivyoripuka, na yeye Musa chali pale alipo wajuzi. Kharra Musa saiqa, Musa alianguka kazimia, fahamu hana. Yani falamma dhahara min nuri llahi, ilipodhihiri nuru ya Allah upande wa ule mlima, qadara nisfa an milati, qadru nisfa an milati alkhinsar, hiyo nuru ya Allah ilipochomoza upande wa ule mlima kama nusu ya kidole kidogo tu, kama nusu ya kidole kidogo, labda tuseme inchi moja na nusu kwa mfano, Kaelekeza Allah nuru yake kwenye ule mlima kidogo kama nchi moja na nusu. Indaka aljabalu, mlima uliripuka. Watafattatat, na ukatawanyika, haukuonekana hata alama kwamba hapa palikuwa na mlima. Wasakata Musa maghshiyan, na Musa akaanguka chini kazimia, akili haipo. Maghshiyan alayhi, kazimia. Min hauli ma raa, kazimia kwa kitisho alichokiona, kashtuka, kitu kama kile hajapata kuona maisha yake yote. Mlima mzima kuripuka alafu ukatoweka kama hapakuwa na kitu, kashtuka. Explosion sio ndogo, mripuko. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, ma tajalla minhu subhanahu liljabali illa qadra alkhinsar. Allah hakuelekeza nuru yake kwenye mlima ule isipokuwa ni kadiri ya kidole kidogo. Khinsar ni kidole kidogo hichi. Fasara turaban wa kharra Musa maghshiyan alayhi, mlima ule ukawa mchanga mtupu, hauko tena mlima, yani umetoweka. Na Musa kwa kitendo kile alichokiona akaanguka akawakazimia, hana fahamu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, fasakha aljabal, mlima ukaripuka na kutoweka. Falamma afaqa, haikutajwa alizimia kwa muda wa dakika ngapi au masaa mangapi, lakini Musa alizimia. Alipozinduka Musa, qala subhanak, neno la kwanza alimsabihi Allah. Alipotoka kwenye kughumiwa yake, qala subhanak, kasema Mola wangu umetakasika, huna kasoro, hukosei, huharibu. Tubtu ilaika, nimetubu kwako, nimekosea nililoliomba sikustahiki kuomba, nimetubu kwako. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa kwanza katika wanaokuamini. Wa kwanza sio kwamba kabla yake Musa hajaamini mwingine, lakini hii inamaanisha katika wanaoamini mimi niko mstari wa mbele, ndio maana yake. Kwa nilichokiona nimeridhika kweli, siwezi kukuona. Subhanaka, umetakasika. Tubtu ilaika, ninatubu kwako. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi nitakuwa mbele mbele, mstari wa mwanzo katika wanaokuamini. Yani falamma sahha, baada ya Musa kupata akili yake na afya yake, min ghashiyatihi, alipoamka kutoka kwenye kuzimia kwake, qala, alisema tanzihan laka, Mola wangu umetakasika, utakasifu ni wako ya Rabbi, ewe Mola. Watabri'atan, na wewe ndiye ambaye huna aibu wala kasoro yoyote. Na nathibitisha baada ya kukiona nilichokiona, an yaraka ahadun, umeepukana na sifa au uwezo wa kuonekanwa na yoyote fi dunia, katika dunia hii. Tubtu ilaika, ninatubia kwako kwa hilo nililoomba, nimekosea. Tubtu ilaika min suali ru'yatika fi dunia, ninatubia kosa langu la kuomba kukuona hapa duniani. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa kwanza wa mbele mbele katika walioamini. Biazamatika wa jalalika, walioamini utukufu wako na ukubwa wako. Qala ya Musa, Allah akasema kumwambia mtume wake Musa, ewe Musa, inni stafaituka ala nasi birisalati wa bikalami, wewe ni mteule wangu, nimekuchagua wewe kukupa risala yangu, ujumbe wangu ufikishe kwa watu. Ya Musa, ewe Musa, inni stafaituka, mimi nimekuteua wewe, ala nasi, kwa kukutuma kwa watu, birisalati wa bikalami, upeleke ujumbe wangu kwa watu Na uchukue maneno yangu uwafikishie. Nimekuchagua wewe kusema na wewe, alafu nimekupa ujumbe wangu ufikishe kwa watu. Istafaituka, nimekuteua, birisalati, kukupa risala, ndio maana anaitwa rasul kwa sababu kapewa risala. Wa bikalami, na nimekuchagua wewe kuongea nawe. Sasa ukipewa usiombe na jengine ambalo halihusu. Kuongea ushaongea, mimi na wewe tushaongea. Sasa unataka na jengine. Wewe ni mteule wangu, nimekuteua. Yani ikhtartuka ala ahli zamanika birisalati alilahiyya, mimi nimekuchagua wewe kwenye zama hizi za wakati wako kukupa risala yangu ya kiungu. Wabitaklimi iyaka, pia nimekuchagua wewe uwe ni mtu ambaye mimi nitaongea nawe biduni wasitatin, naongea na wewe bila ya kumtuma yoyote aje akwambie nimesema nini, anakuamrisha nini. Nimeongea na wewe directly. Fakhudh ma ataituk, kwa hiyo Musa, chukua haya ninayokupa. Khudh, chukua, ma ataituka, haya ninayokupa. Yani maana yake khudh ma ataituka min sharafi nubuwati wal hikma, chukua hizi hadhi nilizokupa, utukufu wa utume, na nimekupa jukumu la uongozi. Wewe ni kiongozi kwa wenzako na ni mjumbe wangu kwa watu wako. Wakum minashakirin, na ninakuomba au ninakuamrisha uwe ni miongoni mwa wenye kushukuru. Nimekupa vitu vingi muhimu vikubwa vitukufu, kwa hiyo onyesha shukurani. Wakum minashakirin, kuwa miongoni mwa wenye shukurani. Yani washkur rabbaka ala ma ataka min jalaili ni'ami, mshukuru Mola wako kwa hizo neema tukufu tukufu alizokupa. Qala Abu Suud, amesema mwanawachuoni Abu Suud, wal ayatu, aya hii masuqatun litasliyatihi alayhi salam, yanayoongewa kwenye aya hii ni kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam min adami ijabati ila suali ru'yatihi. Hapana, wal ayatu, aya hii masuqatun litasliyatihi alayhi salam, inachunga kumliwaza mtume Musa alayhi salam. Maana kaomba jambo kajibiwa haliwezekani, lakini ili uridhike, angalia huo mfano tu. Alipouona mfano katubu, kaomba msamaha kwa alichokifanya kuwa hakistahiki. Sasa kwa kuliwazwa asije akajiona kwamba labda kafanya jambo la uhalifu baya, kakera. Allah ndo akamliwaza mtume wake min adami lijabati ila suali ru'yatihi, kwa kuto kujibiwa dai lake au ombi lake la kumuona Mola wake. Kaannahu qila, kama kwamba kaambiwa, in mana'tuka ru'yata, kwa sababu imeshindikana wewe kuniona, imezuilika mimi na wewe kuonana, yani wewe hunioni. Faqad a'taituka minan ni'ami al'izam, mbona nimekupa neema nyingine kubwa kubwa tu. Shukuru hizo neema ulizopewa, usidai na vingine. Lakini ndo desturi ya mtu, akipewa moja hutaka mbili, akipewa mbili hutaka nne, na akipewa nne hutaka nane. Kaambiwa shukuru hicho ulichopewa, si haba si kidogo. Ma lam uta ahadan, nimekupa neema ambazo hajapewa yoyote. Ulivyopewa wewe wengine wote hawana. Kwa zama zako wewe ndo top kabisa. Min alalamin, katika walimwengu wa zama zako wewe ulivyopewa ni vitu afdal ashraf kuliko walimwengu wengine wa zama zako. Faghtanimha wathabir ala shukriha, nufaika na neema ulizopewa na udumu katika kuzishukuru, kumshukuru aliyekuneemesha. Kutokana na muda naona tuweke hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wajawazna bibani Israila albahra, tuliwavukisha wana wa Israeli bahari.
Kutoka Misri kwenda upande wa pili wa Sham. Wajawazna bibani Israila albahra, tuliwavukisha wana wa Israil bahari. Faatau ala qaumin, uko upande wa pili wakawapita watu. Yakufuna ala asnamin lahum, au watu waliowakuta wako katika shughuli ya kuabudia masanamu yao. Qalu, wana wa Israeli walipowaona wenye kuabudu masanamu walisema kumwambia mtume wao, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kiongozi ndo muidhinishaji, kwa hiyo idhinisha na sisi tuwe na furaha kama walionayo wenzetu, wanaabudu miungu yao wanayoiona, tufanyie na sisi Mungu anayeonekana. Yeye Musa mwenyewe Mungu wake hakumuona, sasa wao wanataka Mungu anayeonekana. Ij'al lana ilahan, tufanyie Mungu kama lahum aliha, kama ambavyo wenzetu wale walivyo na miungu yao. Qala, akasema Nabii Musa, innakum qaumun tajhalun, nyie ni watu mnaojifanya wajinga, yaani mnajidhalilisha kupita kiasi. Nyinyi si watu wa kudai hicho mnachodai. Inna haulai mutabbarun ma hum fihi, wale wenzenu mnavyowaona vile wanavyofanya, yamelaaniwa yale walionayo wanayoyafanya, ibada ile mbaya. Wa batilu ma kanu yaamalun, na wanachofanya sio sahihi, ni batil, sio haki ibada ile. Hampaswi kuomba vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Qala, kisha nabii wao akasema, aghaira llahi abghikum ilaha, hivyo mimi tena mtume wa Mungu nikakutafutieni Mungu mwingine asiyekuwa Allah. Wa huwa, na huyo Allah, faddalakum ala alalamin, amewatukuza nyinyi, kawafadhilisha nyinyi kuliko walimwengu wengine wa zama zenu hizi. Nyinyi ni taifa kubwa, watu muhimu sana, mbona mnafanya mambo ya ajabu kama hayo? Wa idha anjainakum min ali firaun, ujumbe wa Allah kupitia Musa kuambia watu wake, kumbukeni tulipokuokoeni. Wa idh anjainakum, na kumbukeni tulipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na makucha ya serikali ya Firaun. Yasumunakum su'al adhabi, walikuwa wanakupatisheni adhabu mbaya. Yukatiluna abnaakum, walikuwa wanakuulieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wanawaacha hai lakini kwa kuwadhalilisha watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azimun, nyinyi kuyakuta au kukutwa na yale yaliyowakuta kwenu nyinyi ulikuwa ni mtihani mkubwa, mmetahiniwa. Faida tu ya mtihani ni kwamba una manufaa utakaposubiri, usikufuru. Kwa hiyo kama mmesubiri, basi mna malipo makubwa mbele ya Allah kwa mtihani mgumu kama ule aliyowafanyia. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, kilichowakuta kule ilikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Wa wa'adna Musa 30 lailatan, tuliagana na Musa siku 30 za kukutana naye. Wa atmamnaha bi'ashrin, tukamtimizia na 10. Baada ya 30 tukamwongeza na 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 lailatan, ikakutana miadi ya kuongea na Mola wake siku 40 kamili, 30 na 10, 40. Waqala Musa li akhihi Harun, kabla ya kuondoka huku kwenda kuonana na Mola wake, Musa alimwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi wa aslih, chukua dhamana yangu ya kuwasimamia hawa watu na utende vyema, wasimamie vizuri. Wala tattabi sabila almufsidin, usishike njia ya mafisadi. Yani ukiwa kiongozi alafu ukakubali kupewa rushwa ili uruhusu wanayoyataka baadhi ya watu, umefata njia ya mafisadi.
Ndo onyo alilokuwa anampa Musa. Kuna watu vichwa ngumu humu wamepinda, wasije wakakutumia vibaya. Usishike njia yao, simamia majukumu yako kama mwenyewe ninavyosimamia. Usiwe laini, wasikubonyeze bonyeze ukabonyea. Yaani unakabidhiwa zamana alafu unapewa na maangalizo. Ndivyo Musa alivyofanya kwa ndugu yake Harun. Simamia majukumu yangu hapa wakati mimi sipo, na ufanye vyema, usije ukachangia uharibifu, na wasikushawishi wakakutumia vibaya watu mafisadi. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, Musa alipokuja kwenye miadi yetu na akaongea na Mola wake, qala, alisema Musa, rabbi arini anzur ilaika, Mola wangu naomba uniwezeshe nikuone. Qala, Allah akamwambia, lan tarani, huwezi kuniona. Walakin inzur ila aljabal, lakini ili ukinai, ili ujiridhishe, angalia mlima ule. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, mlima ukabaki ule kwenye nafasi yake, nikiuangalia basi na wewe utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, Mola wake alipojielekeza kwenye hilo jabali, ja'alahu dakkan, aliliripua, liliripuka. Wa kharra Musa saiqa, na Musa akaanguka kazimia. Falamma afaqa, alipozinduka kwenye kuzimia yake, qala subhanak, alisema umetakasika Mola wangu, tubtu ilaika, nimetubu kwako, nilichokifanya sio sahihi. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa mbele katika wanaoamini. Qala, akasema Allah, ya Musa, ewe Musa, inni istafaituka ala nasi, mimi nimekuchagua wewe kuliko watu wengine, nimekuchagua wewe nikakupa dhamana juu ya watu. Birisalati, nimekuchagua kwa kukupa ujumbe wangu uufikishe. Wa bikalami, na nimekuchagua wewe uwe ndo mtu wa kuongea na mimi. Fakhudh ma ataituka, chukua haya ninayokupa. Wa kun minashakirin, na uwe ni miongoni mwa wenye shukurani. Shukuru neema nilizokupa hizi. Tunaweka hapo kwenye aya 144, 145, tutakuja kuongea darasa ijayo inshallah. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.